Kwa hiyo unaniweza, si ndio hivyo?
Nasema ndani Uingi ndani.
Unaniweza? Naingia.
Uingi.
Sasa wewe mwanamke au mwanaume? Wewe kuonyesha.
Daniela, what is going on? Kitimtim.
Nakuuliza wewe ulikuwa wapi?
Hupaswi kujua.
Sipaswi kujua. Kwa sababu sina thamani tena kwako, sina haja ya kukuuliza, si ndio? Hivi huna kunifanyia mimi hivi? Leo umeona nijibu sipaswi kujua.
Daniela, who are you by the way? Is this your husband or what? Tell me. Mwache. Mwache arudi saa anayotaka.
Hivi mama, unamtetea mwanao kurudi usiku manane?
Stop. Nisimtetee kwa nini? Wewe si hutaki kumzalia? Si hutaki kumzalia? Mwache atafute watoto. Mwache atafute mtoto kwa njia anayojua yeye. Arudi saa 7, alale huko huko. You don't have to say anything. Shida yake ni mtoto. Na sasa anatafuta mtoto. And I want a grandchild. Unaleta leta upuuzi hapa.
Ina maana mama, baba alikuwa anakurudi usiku manane na unafurahia?
Stop! Maisha yangu hayakuhusu. You don't have to talk about my life. We are talking about Daniela and Kitimtim's life.
Kosa langu mimi nini? Nakuuliza wewe.
Daniela. Daniela. Unasubutu? Unataka tupigane? Unataka tupigane? Na unataka tupigane? Eh? Nisikilize kiumakini. Huu upuuzi wako huu. Huu siuhitaji. Nahitaji watoto. Mimi ni mwanaume niliyekamilika. Umenielewa? Usiniwekee midoli. Wewe ni mtu mzima. Ulikuwa hujitambui? Ulikuwa hujitambui? Sasa basi, ili niitwe baba, ni lazima niwe na mtoto. Sasa nahitaji kulala. Ulifanyie kazi. Na kama ukishindwa kulifanyia kazi, mwendo utaendelea. Unaniwekea midoli kitandani. Ilikuwa ni watoto. Uzembe ni nani aliyofanya? Wewe si umefanya uzembe? Unajitambua wewe? Unajitambua? Mimi ni mwanaume rijali. Ili kuwa baba, nahitaji kuwa na mtoto. Sihitaji uzembe, alafu makelele sasa usiku. Nahitaji kulala. Sihitaji usumbufu. Unatishia maisha mimi?
Unanijibu Unanijibu.
Amani tende.